Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana. Mheshimiwa Rehema Juma Migilla atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Mheshimiwa Nicodemus Maganga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kukushukuru kwa kunipatia nafasi nami ya kuweza kuchangia kwenye wizara yetu nyeti ya nishati. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia nimshukuru Rais wetu, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwapigania Watanzania. Anakesha kila kukicha kuhakikisha wananchi wake wanaboreshewa miundombinu. Lakini nipende tena kumshukuru kakaangu Januari, mdogo wangu Byabato pale, kazi mnayofanya sio ya kitoto, tunaona mambo mengi sasa hivi yamekuwa mazuri, lakini bila kuwasahau viongozi wangu wa mkoa, injinia wangu Hadija pale, injinia wangu wa kanda na injinia wangu wa wilaya, kwa kweli wanafanya kazi nzuri, wanatupa ushirikiano wa kutosha. Kiukweli hata tukiwapigia simu wanarespondi kwa wakati. Mheshimiwa Spika, baada ya hizi salamu, nianze mchango wangu kwa kuanza na REA. Mheshimiwa Spika, ni kweli REA wanafanya kazi vizuri sana. Sasa hivi hata ukipita huko kwenye maeneo yetu unaona kabisa taa zinawakawaka na mji unabadilika. Kwa kweli tunawashukuru sana. Ila kwenye jimbo langu na wilaya yetu ya Kaliua tuna vijiji vipatavyo 100, lakini katika hivi vijiji 100 vijiji 82 tu ndio vina umeme, lakini na vijiji 18 bado. Na katika hivyo vijiji 18 nina vijiji vyangu mimi 10 ambavyo havijapata umeme kabisa. Nina kijiji cha Nsungwa, na kijiji cha Silambo, Kabanga, Mwamashimba, kijiji cha Tupendane, Imagi, Busubi, Uhindi, Mpagasha na Busanda. Mheshimiwa Waziri, hivi vijiji kiukweli ndio vijiji ambavyo vinabeba mimi kama Rehema na vinawapiga kura wengi sana. Hivyo niombe sasa harakati za kupeleka umeme kule na wakandarasi waharakishe ili wananchi wangu wasione tu umeme unatokea kwenye maeneo mengine, hata wanaona maeneo mengine, tunataka na wenyewe wawashe taa. Lakini Mheshimiwa Spika, tatizo kubwa la REA ni uhaba wa nguzo. Hizi nguzo Mheshimiwa Spika ni chache sana. Unaambiwa kilomita 1 wanatoa nguzo 22, hazitoshi. Matokeo yake wanatuambia nguzo ni bure. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe tu brother. Yaani tunaomba mtuambie ukweli. Hivi hizi nguzo ni bure au vipi? Nikiwa kama mimi mbunge nishanunua nguzo 350,000. Kama mimi mbunge nimenunua 350,000. Hivi kwa nini sasa msiweke wazi kabisa wananchi wakajua hizi nguzo, baada ya kuambia bure mkaweka bei elekezi kwamba labda kuanzia mita ngapi kutoka kwenye chanzo labda iwe 100,000 au 50,000. Watu wanatamani umeme, wanatamani kuweka, lakini mkiweka bei elekezi ya hizi nguzo na mkawa wazi, mimi na imani wenye uhitaji watajichanga na kuweka umeme kwenye nyumba zao. Lakini leo tunawaambia 27,000. 27,000 ni hela ndogo sana, wananchi wetu wana uwezo. Akiuza kuku zake mbili tu ameshapata hela kuweka umeme, lakini shida ni nguzo. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, na kujua wewe kijana sana mchapakazi, hili swala naomba ulichukue, emu uwekeni wazi sasa bei ya nguzo, mkae mfikirie, mfanyie bei tu elekezi ili hao wananchi wetu wenye uhitaji waweze kujichanga changa, waweze kufikisha nguzo kwenye maeneo yao wapate umeme, na sio tu kila siku kuona umeme kwenye maeneo ya jirani. Swala jingine Mheshimiwa Spika ni swala la umeme kukatika katika. Bado swala la umeme kukatika katika lipo kubwa sana, na mbaya zaidi wananchi wetu maeneo yanakatika na hawapewi taarifa. Zamani ilikuwa kuna siku maalum ya kufanya matengenezo ndio wananchi wanapewa taarifa kwamba umeme utakatika lini, lakini sasa hivi umeme unakatika mno na mgao upo wa kutosha. Kwa hiyo nikuombe kaka yangu, huku kukatika kwa umeme wananchi wetu wanaharibiwa vitu vingi sana, hawapewi taarifa. Tuombe sasa wananchi wawe wanapewa taarifa, lakini hata ikitokea kuna tatizo basi wananchi waambiwe na lisichukue muda mrefu ili kushughulikiwa.
Nimeona kuna kata yangu ya Uyawa kule vijiji vya Mnange, Kashishi, wapi kule, takribani mwezi mzima wananchi wangu wamekaa kizani, lakini tunashukuru process zinaendelea. Tunaomba hizi harakati ziendelee, maintenance yafanyike kwa haraka ili wananchi watoke gizani. Swala jingine Mheshimiwa Spika, ni swala la kumtua mama kuni kichwani. Nikupongeze sana kakangu Januari, tumeona hizi hatua za mwanzo, tunaenda kupeleka majiko ya gesi kule vijijini kwetu. Hii ni approach nzuri sana. Lakini napenda ni ushauri jambo kidogo hapa. Mwananchi tunampelekea gesi, lakini akishamaliza ile gesi hakuna filling station kule vijijini kwetu kule, hata maduka ya kupelekea ile nani kubadilisha gesi hayapo. Lakini mimi nafikiria sasa kuna haja ya hapa ya wizara mkae chini mfikirie namna gani ya kuweza kuwaboreshea hawa watu wa majiko bainifu, lakini na hii mikaa jadidifu. Mheshimiwa Spika, kuna tafiti mimi nimefanya kidogo inaonyesha kwamba mtu anayekata mkaa anatumia miti tani 10 mpaka 12, ambapo akichoma mkaa anapata mkaa wa kawaida tani 1 tu. Tunaona namna gani wanavyoharibu mazingira na miti inakwisha. Kwa hiyo nikuombe sasa, aidha tuende kuanzisha mashamba darasa ya kupanda miti ya haraka, yani inayokuwa haraka kama walivyofanya watu wa kwenye BBT. Tuanzishe mashamba, kuna miti inaota haraka sana. Kuna miti inaita mianzi, mabingo bingo yale ndani ya miezi 6 mpaka mwaka yanatosha kabisa kutaka kutengeneza mikaa hii bainifu na mikaa ambayo ni sahihi kabisa. Lakini swala jingine ningeweza kupendekeza hapa, hii gesi ishuke bei badala ya kuwapandishia. Naamini kabisa mwananchi hataki uza mayai mangapi ataweza kwenda kununua gesi kuliko tukiacha gesi ilipo alafu tumewapa majiko itakuwa useless. Kesho tutakuta wameuza chuma chakavu kule. Nikuombe kaka yangu tupunguze hii bei ya gesi na hao wananchi wetu waweze kununua. Lakini kwenye hiyo hiyo gesi ninafikiria sasa tuanzishe yale majiko kama mtu anaweza kutumia luku. Tulifanyiwa semina kule tuliona. Yaani mtu atumie gesi kulingana na uwezo wake, na sio mtu mtungi wa kilo 15 hawezi kununua kwa wakati. Lakini tukiweka kama vile matumizi ya luku, mtu anabuku, anapika maharage, anafanyaje, maisha yanaenda. Lakini kuachia hii mtungi wa 60,000, 20,000 na ngapi, wananchi wetu hawawezi kutumia hizi. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaona serikali bado haijatenga bajeti. Tunaona 90% ya Watanzania wanatumia mkaa. Kwa hiyo kama wanatumia mkaa, tuweke bajeti kuhakikisha kwamba hawa wadau wetu wabunifu wadogo wadogo wanaweza kuingizwa kwenye mpango wa kutengeneza mikaa ambayo inatumiwa na watu wengi huko, mikaa mbadala. Kuna majiko mbadala sasa hivi tunataka kununua kule. Kwa hiyo kama tutawawezesha hawa wadau wetu wazawa wa ndani, na kule kwenye mabango yako kule kwenye mabanda tumewaona, hebu tuwatengee bajeti hawa. Nina uhakika kabisa ile azma kaka yangu Januari ulionayo ya kuwafanya kina mama wao wasafi wakipika, yani wasichafue masufuria, mazingira yawe safi, nafikiria itatimia. Hivyo ni kuombe kaka yangu, panga bajeti vizuri, mambo yako yatakuwa safi. Leo usitarajii kushika shilingi, mambo yako yamekaa vizuri, ila kama umeme hautafika kwangu kule kaka yangu nitashika shilingi, ila leo sijadhamiria kwa sababu mambo yako makubwa nimeyaona. Tunashukuru umenitengenezea substation pale kutoka Tabora mpaka Ulyanhulu, tunatumia peke yetu. Pale mwanzo tulikuwa tunatumia Tabora, Kaliua na Urambo. Kwa hiyo kaka yangu nikushukuru sana. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.